Mashindano ya RPC Cup yamehitimishwa kwa mchezo wa kusisimua katika viwanja vya shule ya sekondari Nzuguni, kata Nzuguni A, jijini Dodoma, ambapo Bodaboda FC waliibuka mabingwa baada ya kuwashinda Rangers FC kwa mikwaju ya penalti. Mchezo huo wa fainali uliopigwa majira saa 10 kamili jioni ulikuwa na ushindani mkali, huku timu zote zikionyesha kiwango cha juu cha soka. Baada ya dakika 90 za mchezo kumalizika bila mshindi, timu hizo ziliingia kwenye changamoto ya mikwaju ya penalti. Bodaboda FC walionyesha utulivu na kuweza kuibuka na ushindi wa penalti 6-5. Mashindano haya ya RPC Cup yalihudhuriwa na watu mbalimbali kutoka Nzuguni, hivyo wakazi wa Nzuguni wameweza kuelezea na kuzungumzia kuhusiana na ujio wa shindano hili.
Majina yangu naitwa Jeni Leuna Chimonyogolo, kwa majina maarufu kabisa Mama Diwani. Mimi ni mkazi wa hapa Nzuguni, nimezaliwa hapa, hiki ni kiwanja cha kwetu. Kwa kweli kama mimi wananchi wa hapa tunashukuru sana na tumempokea kwa shangwe. Wana bodaboda wameenda wamempokea na tunafurahi sana kufika kwenye viwanja vyetu vya watoto wetu. Faida, mimi naona faida ni kubwa sana. Tunashukuru kabisa, watoto watajifunza kwa sababu hawa wana bodaboda wanakuwa na changamoto nyingi, lakini kama tunashukuru uongozi wa serikali kuleta haya mashindano ili watoto wetu, vijana wetu watulie kwenye sehemu moja. Mimi natoa wito kama mama mkazi wa hapa Nzuguni, natoa wito kwa vijana wetu, vijana wawe na msimamo, wawe na heshima nzuri. Haya mashindano yamekuja kuwaokoa. Nashukuru sana. Mshukuru Shadafa amekuja hapa Nzuguni, kwa kweli anajitahidi kwa control vijana wetu. Vijana wetu walikuwa wamepotea, vibaka wengi, lakini sasa hivi tunashukuru na diwani, mwenyekiti wa mtaa Naeli, vijana wamekuwa na elimu nzuri. Anatoaga semina mara kwa mara kuhusu vijana. Na leo tunafurahia kuna timu ya vijana Rangers na wanabodaboda. Kwa kweli hivyo tu Shadafa apewe maua yake.
Kwa majina naitwa Saidi Kimunsu, nipo Nzuguni A. Kwa kipekee kwa upande wangu mimi nimewapokea vizuri sana mashindano kwa sababu yanatusaidia sisi. Si vijana wengi sana tulikuwa kuna muda hatuna issue ya kufanya, lakini tunaona bora tuje uwanjani kuja kucheza mpira, kuna wengine watazamaji. Ilitusaidia sana hata kupunguza hata wale wezi au vibaka, vitu ambavyo sio halali ambavyo vinafanyika mtaani vilishindikana kwa sababu tulikuwa tunakutana huko wote tunafanya kwa pamoja. Tunaomba tena kama kuna uwezekano RPC aendelee kutuangalia tena kwa sababu hii imekuwa ni burudani nzuri sana. Inatusaidia sana sisi. Kuna muda unaona kuwa unakuwa huna kazi ya kufanya sehemu, unaona hapana, kwa nini nikae sehemu ambayo sio sahihi? Unakuja kwenye michezo, unakuja inakusanya watu wengi sana. Hebu angalia leo kuna watu wengi sana wameacha issue zao, lakini wamekuja kuangalia nini? RPC Final Cup. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na naomba tena kama kuna uwezekano RPC aendelee kutukumbuka kwa hili. Wito wangu kwa jamii, mashindano yanapokuja kama haya tunaomba wajitokeze kwa sababu yanatusaidia sisi pamoja na vijana wote ambao wapo jirani na kijiji cha Nzuguni pamoja na hao wengine. Kwa hiyo naombeni kabisa kama kuna RPC tena anakuja anatoa tena haya mashindano aje tena.
Naye mwenyekiti wa kata Nzuguni alipongeza juhudi za waandaaji wa mashindano na kueleza kuwa RPC Cup imeleta hamasa kubwa kwa vijana na wakazi wa eneo hilo.
Kwa majina naitwa Onaeli Elias Mbatiani, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Nzuguni A. Mimi nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru RPC kwa kutuletea mashindano haya ya RPC Cup ndani ya mtaa wa Nzuguni A, kata ya Nzuguni. Nzuguni A au kata ya Nzuguni ndio kata kubwa ndani ya mkoa wa Dodoma yenye watu wengi sana. Na uhalifu, unajua sehemu yote yenye watu wengi, Nzuguni ilipokea watu wengi sana, ukawa na mchanganyiko mkubwa sana, kwa hiyo uhalifu uliongezeka. Na RPC kuleta ligi hii katika kata yetu ya Nzuguni hajakosea, kwa sababu uhalifu sasa Nzuguni ilianza kuongoza. Lakini lengo la RPC ni kupunguza uhalifu, na kweli kafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu baada ya kuanzisha kwa hii ligi vijana wengi wametulia na wengi wanashinda maeneo haya. Ikifika jioni wengi wanakuwa wamechoka, wanaenda kutulia kwa ajili ya shughuli zingine, kujiandaa na kesho au jioni kwa ajili ya michezo tena ya ligi inavyoendelea hivi. Kwa hiyo kwa lengo la RPC kuleta ligi hii Nzuguni A katika kata ya Nzuguni, kwanza kabisa tutambue kwamba mtaa wa Nzuguni A ndipo unapojengwa uwanja mkubwa kabisa huu wa Dodoma, huko ndani ya mtaa wa Nzuguni A. Lakini pia Sport Arena iko ndani ya mtaa wa Nzuguni A. Na RPC kuanzia mashindano hayo ndani ya kata ya Nzuguni, mtaa wa Nzuguni A ikafanya vizuri sana. Lakini lengo lake kubwa ni kupunguza uhalifu. Na vijana walikuja kuzungumza nao kabla kuanzisha hii ligi.
Wakampa ushirikiano wa kutosha. Lengo lake ni kutengeneza mahusiano mazuri, urafiki na vijana ili apate taarifa za wahalifu na uhalifu.
Mgeni rasmi wa hafla hiyo ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, George Katabazi, aliongoza sherehe ya kufunga mashindano hayo na kutoa hotuba yenye msisitizo wa ulinzi na usalama kwa jamii.
Malengo ya bonanza hili yametimia kwa kiasi kikubwa, niseme ni 99%. Kwa maana sasa tunaanza kwa kata. Tulianza mashindano ya Polisi Jamii Cup mwaka jana mwishoni, ambao tulishirikisha wilaya zote ambazo zipo ndani ya mkoa wa Dodoma. Lakini sasa tumesema hapana, tunaanza kushuka kuanzia kwenye kata. Sasa tuko kata ya Nzuguni, lakini tutaenda kwenye kata nyingine. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mashindano hayo yamefanikiwa, na kikubwa hasa Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma ni kujiweka karibu na jamii, kujiweka karibu na vijana, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Vijana mara nyingi wao kwa kiasi kikubwa wanajihusisha na vitendo vya uhalifu. Kwa hiyo tukasema tuingie kwa vijana, tukashirikiana nao ili tuweze kuwashirikisha vijana, kwanza kuwa karibu nao. Ukiwa karibu nao kupitia michezo itasaidia wa vijana au wananchi kwa ujumla kukataa uhalifu, kukemea uhalifu, lakini kutojihusisha na vitendo vyovyote vya uhalifu. Pia kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu, uhalifu mbalimbali, wizi, kwa maana kuwania mali, lakini uvutaji wa dawa, matumizi ya dawa za kulevya, na matendo mengine yote ya kiuhalifu. Kwa hiyo sisi tunasema tukiwa na vijana hawa tutapata taarifa za uhalifu na wahalifu. Lakini vijana wakiwa katika mashindano haya, kwa sababu mchezo ni afya, mchezo ni furaha, inaongeza ushirikiano, umoja, undugu, umoja wa kitaifa. Kwa hiyo yote yanafanya vijana sasa kuwa nguvu kazi ya taifa. Hii ni utekelezaji wa falsafa au dhana nzima ya polisi jamii na ulinzi shirikishi. Sababu jeshi la polisi tuna dhana hiyo ushirikishwaji wa jamii. Sasa tukasema tupitie michezo ili kuweza kuunganisha jamii, kuunganisha vijana katika kuzuia, kubaini na kutatua uhalifu. Kabla mashindano haya hayajaanza, uhalifu ulikuwa mkubwa sana hapa kata ya Nzuguni, lakini na maeneo mengine ya mkoa wa Dodoma kulikuwa kuna uhalifu mkubwa. Lakini kupitia mashindano tangia tuanze mwaka jana, uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Tuseme umepungua kwa zaidi ya 80%, kama ilivyosema 90% na umepungua kwa sababu tumeweza kupata taarifa za wahalifu na uhalifu. Na hao vijana ndio wanatusaidia. Hao vijana wanapocheza hivi tumewapa zawadi mbalimbali, hawatamuona mhalifu wakakaa wakamfumbia mhalifu, kwa sababu nimewasisitizia vile vile kwamba watoe taarifa za wahalifu na wahalifu. Kwa hiyo ndio maana ya lengo hili kubwa la michezo, kwamba tuweze kupata taarifa za uhalifu na wahalifu kupitia michezo. Kwa hiyo uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa, japo bado upo, lakini tutaendelea na kata nyingine ili tuhakikishe kwamba mkoa wa Dodoma uhalifu unadhibitiwa na Dodoma inaendelea kuwa salama.
Baada ya hotuba hiyo, kamanda wa polisi alikabidhi zawadi kwa mabingwa wa RPC Cup, ambapo Bodaboda FC walizawadiwa jezi mpya, mpira wa kisasa, mbuzi na kiasi cha pesa cha shilingi 100,000. Mashindano haya yameacha alama kubwa kwa wakazi wa Nzuguni, huku wengi wakitarajia msimu ujao uwe na ushindani mkubwa zaidi na zawadi za kuvutia zaidi.
Na wasalimu kwa jina la Nishati Safi Cup 2025. Na mpira utatii. Ndiyo, haya ni mashindano ya mpira wa miguu yatakayofanyika mkoa wa Dodoma katika jiji la Dodoma mjini. Mama ya na wilaya ya Mpwapwa. Lengo kuu ikiwa ni kuelimisha jamii juu ya matumizi ya nishati safi na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika ajenda ya nishati safi. Hatukuachi bure. Zawadi mbalimbali zitatolewa kwa washindi. Dodoma, mpo tayari? Nasemaje? Nishati Safi Cup 2025. Sisi na mama! Mashindano haya yataanza March 2025.
Imeandaliwa na FDH na kudhaminiwa na Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Kupata nafasi ya kuwa mmoja wa wadhamini, piga simu namba 0764495596.